Wakati watani wa jadi wakijiandaa kukutana tarehe 3 mwezi wa 7, mbwembwe hizo zimeanza kushika kasi katika maeneo mbalimbali, na hapa niko katika mkoa wa Singida nakutana na mmoja wa mashabiki wa Simba akiwa ametokea Kigoma. Tumekutana naye barabarani, tumsikilize. Kulikoni?
Ndio, mimi naitwa Michael Filbert Nondo, natokea mkoa wa Kigoma. Lengo na madhumuni imenifanya kwenda Dar es Salaam ni kwenda kuvunja rekodi ya mtani wangu wa Yanga, Bwana Mansoor aliyetembea kwa siku 22 akaumwa siku 4. Lakini mimi nilimwahidi, na ilikuwa ni siku ya mazingira duniani, tukawa tunapanda miti na tulipambanishwa naye, nikamwambia nitatumia muda mfupi, nitafika kabla ya hapo kwenda kuvunja rekodi yake.
Leo na siku ya ngapi na umepita maeneo gani na maeneo gani?
Leo ni siku ya 5 na masaa nadhani, kwa sababu nilitoka tarehe 5 saa 7:30 mchana ndio nilitoka Kigoma.
Dhamira yenu hasa ni nini?
Dhamira yetu ni kutaka kuonesha kwamba Simba iko juu kwa kila sekta, kwa sababu kuanzia kwa mwekezaji akiwemo Boss Mo, ni mwekezaji mzuri, ameitoa Simba mbali na hapa alipoifikisha tunawashinda. Tukienda kwa msemaji wetu Haji Manara pia namkubali sana, ni kifaru. Ametutia moyo na matumaini tunayaona na tunazidi kusonga mbele, tunawashinda. Tukienda kwa wachezaji tunawashinda, na hata mashabiki pia tunataka tuoneshe kwamba tuko imara zaidi yao.
Kuna chochote unacholipwa unapotembea kote huku?
Hapana, sina chochote nacholipwa isipokuwa napenda nikutane na Mo uso kwa uso nimuone, kwa sababu sijawahi kumuona live. Napenda nikutane na msemaji wangu wa timu Haji Manara, sijawahi kumuona. Napenda nione timu nzima na uongozi mzima wa Simba.
Una kipato gani ambacho kinakuwezesha wewe kutembea kwa mguu na unakula nini?
Mimi na maisha ya kawaida, lakini naamini Simba si wote ni kitu kimoja, na popote pale napokuwa napita wananisapoti kuanzia kula, kulala. Kwa hiyo juu hilo sina shaka, nasonga mbele tu.
Ni usiku na mchana unakuwa unakimbia ama kuna muda unapumzika?
Mimi nakuwa nakimbia kama nilivyotoka Kigoma kuja, baada ya kuwa nimetangazwa na uongozi wa Kigoma wa timu ya Simba kwamba nakuja, tayari kuna watu wawili ambao walitaka kulitumia jina langu, na siku hiyo ambao nilikuwa nimeanza safari wenyewe wakanitangulia, wakawa wakifika sehemu wanapanda bodaboda, wanawahi sehemu za center, wanawaomba watu, wanawadanganya kwamba naumwa niko Tabora. Kwa hiyo ilinibidi kufanya kazi kubwa sana ya kutembea saa 10 alfajiri na kuhitimisha saa 4 saa 5 ili tu kwa lengo niwapite wewe nyuma yangu.
Nakutakia kila laheri.
Haya, sawa.
Wewe bwana unazungumziaje hatua hii? Ama unakionaje una jambo hili?
Hilo kitu kinashangaza jambo mimi nashangaza sana, alafu na jamaa ana moyo sana yani. Ni mshabiki wa Simba, naona yuko imara kabisa yani.
Yeah. Kwanza naweza nikaongezea kitu kimoja. Naweza nikasema kwamba sijinadi, lakini kwanza mimi cha kwanza ni mfanya mazoezi wa muda mrefu na pia ni muhitimu namba 1 Kigoma, nimechukua tuzo ya combat. Kwa upande huo nafahamika, niko vizuri. Na labda nipende kutangaza kwa timu nzima ya Yanga na mashabiki wake wote popote walipo, yote atakayejisikia kwamba anaweza kavunja rekodi, basi mimi nitakuwa tayari kurudi kuitengeneza rekodi tena kwa mara nyingine.
Asante. Wewe bwana unaonaje jambo hili la huyu bwana kukimbia kutokea huko
Nimefurahi sana timu yangu Simba, timu yangu sana, nimefurahi sana.
Wewe ni mtu wa Singida?
Mimi ni wa Singida. Bwana.
Mmemwona huyu bwana anakimbia kutokea huko mpaka anapokwenda Dar es Salaam?
Sawa, nilimwona tulikutana pale Mayoni tangia asubuhi, nilimuona pale, akawa anaenda hivi mashariki hivi. Nikutana pale nikamuona babu vipi, nikamuuliza kwamba kama huyu ndio wa kwetu chama changu, ninamfahamu sana wa Singida huyu.
Ukamuuliza tukupe lifti?
Lift attack alikuwa anatembea.
Na naweza nikarudia tena,
Lift kwa attack, lift attack bwana.
Asante sana.
naweza nikasema kitu kimoja cha kwanza, nataka kuwathibitishia kwamba Tanzania nzima pamoja na Kigoma sijapanda lifti ya mtu yote ya beskeli, mkokoteni wala nini. Mashahidi ni madereva, tunakutana nao usiku, tunakutana nao alfajiri na wanasimama kunipa lifti na kataa kupanda. Kwa hiyo kwanza wabongo wana story ya wana ile kutengeneza skendo juu ya hilo, hapana.
Asante sana.
Na yeyote yule ambaye atataka kuamini maneno haya, basi mimi niko tayari kuirudia safari tena upya kwa mara nyingine, ila niwe na huyo mtu ambaye anataka kuhakikisha.
Haya.
Na kitu kingine labda niseme kuhusu Yanga, wenyewe watulie tu, kwa sababu Simba ni kitu kimoja, Simba ni chuma stili, na naamini hatuwezi kuvunjika leo wala kesho. Sitegemei hicho kitu, kwa sababu Mo Manara na kamati nzima na uongozi wa Simba upo, tuko imara, tunafanya vitu kwa mpangilio. Kwa wale wote ambao wanakutana na watu ambao wanawaomba hela, mashabiki wakae makini, kwa sababu wale ni watu wa kupanda bodaboda, kushuka, kuwaomba watu hivyo, na nimekuwa nikipata malalamiko njia nzima wanapokuwa nakuja.
Haya, kimbia, kila la heri.
Haya.
Oya.